Vijana 100 kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini wamefunga ndoa za pamoja zilizoandaliwa na taasisi ya Kiislamu ya Al Hikma ya jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kutimiza ahadi walioitoa katika mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'an ya Afrika yaliyofanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka huu.
Usiwe dikteta katika ndoa yako, wala usiwe mtu mwenye maneno machafu kwa mkeo, usiwe mtu mwenye maneno ya ovyo kwa mkeo.
Ufunguaji wa ndoa hizo 100 ziliongozwa na kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam na kushuhudiwa na viongozi mbalimbali wa Kiislamu wakiongozwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, huku baadhi ya viongozi na wahadhiri wakiwaasa vijana hao kuzingatia maadili mema, lakini pia kuishi kwa wema na wenza wao.
Wanandoa, nyinyi wapya au sisi ambao wakongwe, lazima tuhakikishe kwamba tunajua haki za pande mbili. Hii itakuwa ni salama kwetu, mapenzi na upendo utakuwepo, lakini radhi za Allah tabaraka wa taala pia zitakuwepo.
Jitahidi kusimamisha sunna, lakini vile vile tusimamishe swala ndani ya nyumba, tumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile tujitahidi kutimiziana haki, mume haki ya mke na mke haki ya mume. Na Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia kupata watoto, basi wale watoto tuwalee katika mazingira ya Kiislamu.
Mahali pazuri na bora pa kumlea na kumwandaa mwanadamu ni katika ndoa. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndoa zenu kuwa vituo vya malezi, awajalieni na nyinyi kuwa wasimamizi wa malezi ya Kiislamu, awajalie wake zenu wawe waalimu bora wa Waislamu wa mwanzo watakaoasisiwa kutoka katika ndoa yenu.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ameipongeza taasisi ya Al Hikma Foundation ambayo mpaka sasa imewasaidia vijana zaidi ya 370 hapa nchini kupata wenza wao, lakini pia vijana 100 kuozeshwa nchini Burundi.
Dini yetu ni dini ya makarimul akhlaq. Lazima tuhakikishe kwamba tabia njema, uadilifu, kuchunga maadili na kuyalinda, tufanye ndio daidanu yetu sisi Waislamu, ndio tabia yetu, ndio mwenendo wetu sisi Waislamu.
Jumla kuu ni vijana 370 hadi sasa. Kama hili halitoshi, mwaka huu Al Hikma Foundation tulitangaza kuwafanyia sunna watoto 1000, lakini kutokana na mwitikio mkubwa wa Watanzania, kwa sababu lilikuwa ni zoezi ambalo halikuwa lenye kubagua wala kuchagua, waliojitokeza walikuwa ni wengi zaidi ya 1000. Said Abdul Qadir akalazimika kuongeza idadi kutoka 1000 hadi 1800.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamis. Chuo cha elimu ya biashara CBE kimeanza